Tatizo gani limekuleta hapa kwa mganga Chandume?
Okay, kenye amenileta hapa, kuna jamaa ananisumbua sana. Huyu jamaa alinyang'anya shamba yangu na yeye ni mwanasiasa, ako na pesa.
Continue.
So kenye mimi nataka tu ni umuue sababu alisema shamba yangu hawezi nirudishia. Nimempeleka kwa mahakama zote anashindanga tu. Police station amelipa makarau wanamjua tu. Yaani yeye ashikiki. So mimi nataka mganga the spiritual thing if umuue direct.
Sawa, jamaa na pesa au sio?
Ako na pesa.
Haya, nipe jina. Unajua jina lake ama una picha yenyewe unisaidie?
Picha sina lakini kuna jina yake.
Uko na jina yake.
Ndio mganga.
Nataka uchukue haya matawi. Yashike vizuri. Usikuwe na mawenge kijana. Yazungushe kwenye kichwa chako mara tatu.
Continue.
Alafu nipe hilo jina. Nitamuita tu pili, nitamuita atakuja, atajitokeza mwenyewe. Zungusha ukitaja jina lake hapo hivyo mara tatu.
Mara tatu. Okay.
Mizimu yangu, mizimu ya
Mustafa. Mustafa mara ya pili.
amambesi mkoyekeni
Mustafa mara ya tatu. Nimemwita mara tatu mganga.
mara tatu. Sasa nahitaji ukimya wako hapo hivyo nimuite. Unasema anaitwa Mustafa.
Mustafa.
Oh, Mustafa. Nyongeza my boss.
Mbona kuniita ghafla tu hapa?
Kuna mchongo unaiva bosi wangu, nakwambia kuna mchongo.
Hapana. Mganga. Huyu jamaa ndio nimemwambia umuite hapa.
Tulia, tulia.
Huyu unafaa umuue. Ni unafaa umuue.
Tulia. Huyu ni bosi wangu.
Bosi wako?
Nakwambia hii kafara haifai, kafara haijaitikiwa na mzimu, hii kafara haijaitikiwa na mizimu.
You were not informed.
Huyu ni bosi wako aje?
Go and ask your grandfather.
Unakumbuka hiyo ni kafara tulitoa?
What are you saying?
Nakumbuka bosi.
Waliniambia niongeze mtu mmoja.
Kwenye
What are you saying?
Kwani mganga nini inaendelea hapa mganga?
nitafanya vizuri. Umeita jina ambalo halingefaa.
Si huyu ni Mustafa ambaye
Hii kafara haifai, hii kafara haifai. Mizimu imekataa. Keti chini ukuwe mtulivu. Ukibishana, ukileta ubishi, mizimu itakugeukia na itakuharibu.
Lakini mimi naweza penda ukinitolea kafara. Ile yenye ilikuwa imebakia ile moja tu.
Singefaa urudi mula mwingine mmoja kwenye kiti.
Ya, na wameniambia nitoe mtu mmoja mweusi mwenye nywele kubwa kubwa.
Kafara nono hapa hivi, mwenye nywele kubwa kubwa hivi. Hizi nywele singa zitaweza kabisa. Kafara nyeusi mzuri hapa hivi.
Hey! Hapana, hapana, hapana.
Mizimu. Keti keti keti, usibishane na mizimu.
Hapana, mimi hamwezi nitoa kafara, hamwezi nitoa mimi kafara sababu mimi ndio nimekuja nini kustaki huyu jamaa. Kwani mganga hujui kazi yako ama nini?
O mizimu ya helo ya dra. Elo ingila lelo.
70 years old.
Mizimu, pokeni sadaka ya kafara yenyu hapa, damu nyeusi. Kigogo kidagaa kimemwozea hapa, tumezishwa shiba limekuja limeshibiana kwenye kafara kwenye himaya yangu hapa hivi.
Mganga fanya hivi. Sijai kuja hapa na mimi si wa hapa sawa? Fanya hivi. Si.
Tatizo lako limefeli.
Unajua kuna kitu moja nimegundua.
Niambie mbosi wangu, niambie kabisa.
Tukitoa watu weusi kafara, huwa wanapata hela mingi sana.
Nimegundua utarudi kwenye kiti chako miaka nyingine 5, tutamtoa huyu kafara.
Na
Mizimu imemkubali.
aki.
Mimi hata mganga sikuwa na ubaya.
Pokeeni damu nyeusi, usibishe, usiwe mbishi na kuona kwa kiroho.
Najiita Okis Dungamawe. Mimi nilikuwa nimekuja kugotea tu na sijakuja kustaki mtu yeyote.
Hakuna kudunga mawe hapa.
Mimi hata nijipe shughuli.
Hapa ni biashara. Usikanyage hata gumosi hapo kwenye kapeti.
Eh?
Usiondoke na kuona kiroho.
Kwa unaniona?
Mizimu nawaita, nawapatia kafara.
Mganga fanya hivi.
Tulia, tulia, usikanyage, keti hapo hapo penye uko. Ukijaribu kukanyaga nitakuyeyusha.
Think say they wise. Chance mtoto mdogo mjinga. May God not allow them, make them kill you.